Unazungumziaje jukwaa kama hili kuwa linajumuisha pia waimbaji wa nyimbo za Injili kama wewe?
Linaitwa ni jukwaa la Tanzania, kwa maana jukwaa la serikali. Tunaishukuru sana serikali kwa kufanya jitihada kubwa za kuleta pamoja. Sawa? So miaka mingi tumekuwa kila watu wengine wanaonekana wa shetani, wengine wanaonekana wa Mungu, lakini wote tunaunganishwa na kitu kinaitwa sanaa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutengeneza vitu kama hivi, kutuleta pamoja. Naamini katika mashabiki kuna watu ambao hawajaokoka, tukisimama wengine wanaona nuru, una vijana ambao wameharibikiwa, ukizingatia kizazi hiki vijana wengi hawako vizuri, ukiwaacha tu waendelee kivyao vyao unakuwa huwasaidii. Lakini kama serikali imeona ilete na watumishi wa Mungu hapo, ilete Injili, mimi naona kama ni ufunuo.
Unafikiri kwa kutumia jukwaa hili unaweza kuwaeleza nini wale ambao wana nafasi ya kutoa nafasi kwa muziki wa Injili ili kuhakikisha kwamba unawafikia watu wengi zaidi?
Mimi naamini jukwaa hili ni ishara tosha kwamba hata wale wenye vyombo vya habari waone sasa sio kama zamani ambavyo labda mziki wa Injili ulikuwa unapewa airtime ya Jumapili tena kuanzia saa 11 mpaka saa 3. Sasa waone mambo yalibadilika, hii ni karne nyingine, sawa sawa. Kwa hiyo waupatie muda zaidi. Mziki wa Injili ni mziki ambao mpaka unaenda kaburini ndio mziki ambao utauhitaji. Wewe ukiwa na nguvu sasa hivi utauchukulia poa, lakini wacha uumwe siku moja, wacha uumwe wiki uko kitandani, hivyo vingine si I love you ifanye nini, utavitupa kule, utaki hata kuvisikia. Utataka Yesu nisaidie, Mungu njoo, unaelewa? Kwa sababu una matatizo. Kwa sio mziki wa kupuuzwa. Hata wale wenye vyombo vya habari wangeweza kuzingatia hili. Naamini mtu yeyote akifika wakati mgumu anamtafutaga Mungu. Kwa hiyo mziki wa Injili pamoja na kuwa burudani ni faraja, ni tiba, ni dawa. Kwa hiyo upewe nafasi ya kutosha, ni haki yake, na wakati ndio huu. Wizara yetu imeanza kwa vyombo vya habari, basi nao vipanue uwanja.
Hongera sana kwa show kali. Tulifikiri kwa sababu sasa hivi umekuwa pastor pengine mambo yanaweza akapungua, lakini tumeona moto ni ule ule.
Bado ni msanii, yani unajua kuna ile talent, unajua unaweza kuwa pastor lakini bado sanaa bado yuko ndani. So you do both.
Pastor, nimeona kuna wakati ukaamua kulitumia sasa jukwaa hili na kuwahubiria watu ambao wamekuja hapa.
Ndio manake.
Na kwa sababu pia ni Christmas, unafikiri jambo gani zuri unafikiri ulitaka kulizungumza pale na hukulisema, pengine mtazamaji wangu anaweza kalisikia?
Jambo zuri ni kuambia watu waokoke. Yaani jambo zuri takiwa Yesu amezaliwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye aliyoko pale, kijana mmoja ambaye yuko pale. Unajua sana unapokuwa kwenye jukwaa unakuwa na nidhamu kwa sababu kuna muda umepewa, huwezi kwenda beyond. Lakini nikitumia microphone hii naamini kuna kijana ambaye amekata tamaa, kuna kijana ambaye hajui kesho itakuwaje. Yaani mwaka 2000 umekuwa ovyo ovyo, kwa ana picha ile ile ya kusema mwaka 2021 utakuwa hivyo hivyo. Lakini ningetamani kumwambia kijana mmoja, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kama mwaka 2000 haukuwa mzuri kwake, bado kuna neema, kuna nafasi tena ya kijana kufanya vizuri mwaka 2021. Sawa sawa, asije akaingia kijana kwenye madawa ya kulevya kwa sababu ya kuchanganyikiwa, maisha kuwa magumu. Bado kuna tumaini, kuna watu wana survive hata bila kuwa na chochote. Kwa yule kijana ambaye atakuwa anaangalia interview hii hapa, anitafute, tuko Manzese, tunaweza kumsaidia.